Bwana asifiwe. Mtazame jirani yako mwambie hongera kwa kuja. Mtazame jirani yako mwambie una bahati sana leo. Mwambie tunajifunza elimu ya fedha. Mwambie hivi unajua fedha ni nini? Mwambie fedha ni muhimu sana. Mwambie ukikosa hela unakuwa mnyonge. Hebu muulize jirani yako, ulishakuja ibadani bila sadaka? Muulize ulijisikiaje? Jamani, kuja kanisani bila sadaka, si unajua uchungu wake? Wanasimama wengine wanakuja mbele alafu wewe umebakia hapo hapo, si ndio? Inauma, si ndio? Unaweza ukatamani utoke nje kwanza umalize sadaka afu ndo urudi. Lakini hayo yote ya nini tena jamani? Tutafute nguvu ya. Unajua unapojisikia kudharaulika unahisi kama heshima yako inashuka, eh? Sawa sawa. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kujifunza somo letu la leo. Lakini kwa wale ambao wamesahau, naitwa Festo Amos, ni majina ambayo nilipewa na wazazi wangu siku nazaliwa, lakini pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram na YouTube. YouTube si unaifahamu, eh? Ehe, ukinitafuta huko kwa jina Festo Amos utanipata, utajifunza masomo mengi sana yanayohusiana na elimu ya fedha. Sawa sawa, eh? Na nakumbuka somo hili nilipolifundisha mkoa wa Kigoma. Wangapi waliwahi kufika Kigoma? Waliwahi kufika Kigoma? Nyosha mkono. Ehe, wote tutaishi hapana. Tanzania yetu sote, si ndio? Kwa sababu Tanzania ni ya kwetu, tunatakiwa tuwe tunazunguka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kufurahia uumbaji wa Mungu. Amen. Sema amen. Wakati nimeenda Kigoma ilikuwa mwaka jana, nilifundisha somo hili. Wakati nafundisha hii somo, alikuwa mchungaji nafikiri. Nilikuwa nimealikwa na taasisi moja ya kimataifa inaitwa YMJM. Ni taasisi ya kimataifa ambayo inahusika sana na masuala ya kijamii, vijana na mambo ya kiroho. Waliponialika wale watu, nilipokuwa nafundisha, katikati ya somo mzee mmoja aliinuka akasema, nasikitika sana, kwa nini somo hili sikulipata enzi nilipokuwa bado ni kijana, kwamba ningeyapata haya nilionayo, niliyojifunza leo, ningeweza kujua namna gani ya kupata pesa, namna gani kutunza hesabu za mapato na matumizi, namna gani ninavyoweza kuweka akiba na namna gani ninavyoweza kuishi maisha kamili ya ndoto zangu. Halo. Sasa nilichomwambia nimwambia kwamba usiogope. Unaweza ukaanza leo, bado hujachelewa. Sawa sawa. Mwambie jirani yako bado hujachelewa. Bado hujachelewa. Unaweza kuinuka na kuanza upya. Si tunaamini unaweza ukainuka na kuanza upya? Ehe, kama unaweza ukainuka na kuanza upya, leo tunajifunza kuhusu elimu ya fedha. Elimu ya fedha. Sasa elimu ya fedha ina vipengele vingi, lakini vipengele vingi ambavyo mara nyingi napenda kuelekeza, kufundisha na kuhamasisha na kuambia watu ni kwamba fedha kwanza, ili uipate lazima ujue namna ya kuipata, si ndio? Kwa sababu pesa haziji tu. Hatuwezi kumwambia Mungu kwamba Mungu, leo tunataka pesa zishuke, tukafunga na kuomba. Baba, hii kitu kweli tutaruhusu maombi ya namna hiyo? Tutakuwa tunawajaza ujinga watu, hatutakuwa tunawasaidia. Si mnajua mtu anayekulisha bila kukwambia ufanye kazi hakusaidie? Mtu anayekulisha bila kukwambia ufanye kazi hakusaidii. Ndio maana kwenye kitabu hiki kuna sehemu nimesema kwamba kama nyumbani kwako kuna watu, kama kuna watu wenye akili timamu, wenye uwezo wa kufanya kazi, usikubali kuwalisha tu, wafundishe kufanya kazi, watafute pesa. Sawa sawa. Kama umeikubali, hebu fanya namna hii hapa. Inaingia, si ndio? Wafundishe kufanya kazi, kwa sababu wasipofanya kazi watapataje kupona katika ulimwengu huu unaohitaji pesa? Ni ngumu, si ndio? Ni ngumu. Kwa hiyo lazima ujue kwanza namna ya kupata pesa, ujue namna ya kutumia pesa kwa nidhamu, ujue, hebu andika hivyo vipengele, andika hivyo vipengele.
Cha kwanza kwenye elimu ya fedha lazima ujue namna ya kupata pesa. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa katika msingi mzima wa mafanikio ya kifedha, si ndio? Na jambo la pili, lazima ujue namna ya kutumia kwa nidhamu, kutumia pesa yako kwa nidhamu. Na jambo la tatu, lazima ujue namna ya kuweka akiba, si ndio? Na jambo la nne, lazima ujue namna ya kuzidisha mapato yako, yaani kuifanya ile ulionayo iongee. Na jambo la mwisho, lazima ujue namna ya kuiwekeza kwa ajili ya manufaa makubwa ya baadaye. Sasa kwenye msingi wa kibiblia kuna maandiko mengi mengi ambayo yanaonyesha kwamba elimu ya fedha ni ya muhimu. Sawa sawa. Sasa katika maandiko hayo unapokuwa unajifunza utagundua kwamba viko visa vingi vingi ambavyo vinaonyesha kwamba fedha inahitajika kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Narudia, pesa inahitajika kwa kiwango kikubwa sana. Narudia tena, pesa inahitajika kwa kiwango kikubwa sana. Utaweza kujenga kanisa bila kuwa na fedha? Tujibu kwa sauti, ndio, hapana? Je, huduma ya Bwana itasonga mbele bila kuwa na fedha? Hapana. Je, utaweza kuishi katika ulimwengu wa sasa bila kuwa na fedha? Unaweza ukaishi ukitumia fedha za wengine, lakini lazima fedha ihusike. Sawa. Je, utaweza kusomesha mtoto bila kuwa na fedha? Lazima tuipate nguvu ya, lazima tuwe na nini? Na nguvu ya pesa, si ndio? Lazima tuwe na nguvu ya maisha yote hawezi kwenda bila kuwa na nguvu ya pesa. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.